But yani kazi yao ilikuwa sio kufanya kazi kama askari.
Mm.
It seems like they have kind of a different instruction.
Mm. Kwa labda tuambie tu kuhusiana kwanza ile jana baada ya nani.
Yani unajua kwa kama siku 3 mfululizo,
Mm.
yani huyo bwana alikuwa anajaribu kuwasiliana na mimi, lakini kutokana na ratiba yangu ilikuwa haiwezekani kumuona. Nishawahi kumuona zamani kwenye mgogoro ule mwingine, and this time of course alikuwa serious sana kunitafuta,
Mm. Mm. Mm.
akisema kwamba anahitaji some hearing ili aweze kushauri what to be done. Anafanya kazi Ikulu.
Mm.
Mi kwa sababu namfahamu, yani kutokana na zile yani incidents za kwanza yani nilikuwa naambia muda sina.
Mm. Mm.
Jana akainsist sana, akakaa Ugo pale muda mrefu sana, sisi tukawa tumekaa Leaders.
Mm. Mm.
Baadaye nikamwambia Deo, kuna jamaa mmoja Deo anamkumbuka sababu mara zote huwa tunakwenda naye, anataka kutuona.
Mm. Mm.
Basi tukawaacha watu pale wanafanya kazi zingine, tukaondoka mimi na Deo around saa 5 hivi kama na robo.
Mm. Mm.
Naye akawa analalamika kwamba hapo Ugo alipokuwa anakaa wanafunga, kwa akawa ameenda kule juu kule sehemu moja inaitwa Stereo,
Mm. Mm.
akaniambia yuko pale. Mimi nikawasha gari mpaka pale, nikaingia studio pale sikumuona, nikaangalia sehemu zote sikumuona, nikastuka kidogo, nikawaza huyu jamaa atakuwepo.
Mm. Mm. Mm.
Nikampigia simu akaniambia anakuja hapo sasa hivi. He took like 20-30 minutes kutuambia kwamba anakuja.
Mm.
Basi tukaamua kuwasha gari, lakini tukaona kurudi pale Leaders, yani kwetu tulikuwa tunaona kwamba hilo haliwezi kuwepo, kwa tukaishia pale Tunisia Road, kuna container pale, tukawa tumekaa pale.
Mm. Mm. Mm.
Sasa akawa anapiga simu anasema anakuja, kuna vitu anamalizia.
Mm.
Tukawa tunawaza vitu gani?
Mm.
Basi kwa tumekaa, ghafla tukamwona anafika.
Mm.
Tukawa tumekaa naye mimi Deo na yeye.
Alikuja kwa mguu, kwa gari?
Alikuja na gari, unaona, alipaki gari yake pale, tukaanza mazungumzo.
Mm. Mm.
Unaona, kitu ambacho ni notice of course while tulikuwa na discuss naye, akitaka kujua namna yani matatizo ni yapi, which one are priority areas,
Mm. Mm. Mm.
kama alivyosema mwenyewe, ili aweze kuadvise, kwa sababu wakati mwingine information ambazo zinakwenda huko anasema they are not appropriate.
Mm. Mm.
Which tukasema there is no problem, mambo yanafahamika. Tukadiscuss naye kwa muda mfupi tu, akawa anaandika kwenye diary yake, lakini he was also very busy communicating, umeona, kwenye simu yake sasa.
Mm. Mm. Mm.
And then sasa tukawa tumemaliza, ila sisi tulikuwa na vinywaji kwa sababu ilikuwa sio rahisi hata tumwache aondoke, sisi tuendelee kubaki pale.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa sababu alikuwa anakunywa maji, akasema na mimi naondoka, lakini kwenye hiyo line ya kusema anaondoka, hapo hapo walikuja watu kama wanne watano hivi, wakasema wakaja kwenye meza straight, meza yetu, wakasema wewe uko chini ya ulinzi, yaani mimi.
Mm. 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 Mm.
That's like they have been directed, kwa sababu kama mtu hakujui, how do you arrest someone saa 5:30 usiku?
Mm. Ndio.
They came very straight to me and nobody else kwenye meza.
Mm.
Kati nauliza kwani kuna kosa gani? Kanipiga mtama, nikaanguka kwenye barabara ya lami pale.
Mm.
They started pushing me. Nilichofanikiwa wakati huo ni kuchomoa tu simu yangu na kumpa Deo.
Mm.
Simu yangu moja ilibaki mfukoni sababu nilianguka baadaye, na wallet ambao nadhani wanayo mpaka sasa hivi, sina hiyo wallet.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wakaniburuza, wakaniburuza, nikaanguka, bado they picked me again. Gari ilikuwa haina namba, ile gari ndogo, haina namba, nyeusi.
Mm. Aina gani ya gari?
It's like kama Starlet hivi, yani kwa haraka haraka, that's the impression.
Mm.
Wakaja wakanifungua mlango wa nyuma wakanitupa huko. Basi mmoja akaingia na mimi mkono upande wangu wa kulia, mwingine wa kushoto, akaanza kunipiga ngumi, piga ngumi, wengine wanipiga vichwa.
Unaona, wengine wana kama dude fulani la plastiki wananipiga kichwani. Wanatulia, tutakuua sisi. Yaani wewe kama ndugu zako leo aga kabisa, kwa sababu haurudi, umezidi usumbufu. Nikawa nawaza usumbufu gani? Nikawa namuuliza usumbufu gani? Kwa sababu hata hapo we are in a dialogue, yaani tulikuwa tunafanya mazungumzo, usumbufu. Kaambia wewe unajua unachokifanya, kwa hiyo sasa hivi utakukomesha hiyo tabia. Kwa hiyo wakawa yaani wakanipiga, gari ile inakwenda, ilikuwa na mwendo wa kasi sana. Sasa nilikuwa nafanikiwa kuchungulia hivi, nikagundua watu kwa maeneo ya Victoria. Baadaye nikagundua kwamba tunapita Mwenge, wakaona kama niko interested na mazingira ya nje, wakanifunika sweta nyeusi huku wanaendelea kunipiga kwenye gari. Bwana mmoja alikuwa na bunduki kubwa sana, zile bunduki kubwa zile, akasema wewe kama leo haujaaga basi nakushauri ungekuwa umeaga kabisa. Unaona ko yani wakaendelea kuwa wananipiga kwenye gari, we tukaenda, yani sikuwa najua tunaenda wapi mpaka tulimaliza lami hiyo, tukaenda barabara ya vumbi, tukaenda umbali fulani mrefu tu, lakini tukaingia kwenye nyumba moja ambayo mimi nilikuwa sijui ni nyumba ya nani hiyo. Kwanza walipaki gari barabarani, kabla kufika kwenye nyumba walipaki gari barabarani, wakanitupa chini. Wakawa wanashauriana kwa nini asipitiwe na gari tu akamkuta hapa. Na unawasikia wanajadili, kwa sababu it's more easy to explain. Wao wanasema kwa nini asikanyagwe na gari, yaani gari ile likanyage kwa sababu hamna mtu, watu wananikuta pale asubuhi. Wakasema wakaja wakaenda kwa sababu walikuwa wanifunga kama mikononi, wakaniacha pale. Baadaye mimi nilikuwa nimetoa ile kamba mikononi, kwa walinipiga sana, kwa nimetoa ile kamba, walipiga sana, yaani walishusha chini ya gari, wakawa yaani wananipiga kutoka kila engo, umeona, mpaka nikafika mahali nikawa siwezi kutembea mwenyewe, umeona, nikawa wakinisimamisha hivi naanguka. Wakasema hey, sasa utakula jeuri yako. Baadaye ikaonekana kwamba that one was not ideal, wakanipakia tena kwenye gari. Well, this time wakawa wameleta gari nyingine. Hii gari ilikuwa kama aina hizi ya Noah hizi ambao walifungua mlango wa nyuma unafungua kwa kupanda juu hivi. Kama sio Noah basi zile Volkswagen mlango unafunga kwa juu. Wakanitupa kule nyuma sasa, afu wakabamiza hivi, afu wao wote wakaweza kuenea kule mbele, walikuwa watano. Basi gari ikawa inaenda we, watu walifunga hiyo sweta nyeusi usoni, kwa sikujua naenda wapi. Nikafika kwenye nyumba moja hivi, wakasimama. Hiyo nyumba kama nikiona mchana nitaijua, umeona. Wakanishusha, zilikuwa kama nyumba zimejengwa kama eza za polisi au ni nyumba za, lakini mimi nilikuwa napiga kelele, there was no one who was coming. Kwa hiyo zile nyumba zinaonekana zimejengwa, ila no one is living, na wao they were confident to take me there.
Okay.
Kwa I was like shouting for help, lakini no one alikuwa anaweza kutoka. Kwa wakaanza kunipiga sasa pale, yaani ile sehemu ya nje imewekwa kama aina fulani ya tai zile za matofali wamepanga. Kwa kaanza kunipiga pale, wanipiga mateke, wanipiga na kile tako cha bunduki. Baadaye nikawa nimekimbilia kama kwenye corridor, nikawa nimechukua na mimi bomba fulani la mbao. Nikasema mtu atakaye nisogelea mimi nampiga. Basi akasogea jamaa wa kwanza, nikampiga nao ile kichwani. Wakasema unajua tutakuua. Nikamwambia I know you are going to kill me but it's not going to be easy. Wakanipiga, wakanifuata pale, wakanipiga. Baadaye nikafanikiwa kuwaponyoka na nikaanza kukimbia. Unaona, mimi I didn't know kama bunduki yao iko loaded. That's when I noticed kwamba these people could kill me kwa sababu their gun is loaded. Unaona, ikabidi nisimame sasa. Niliposimama walipiga tena, yaani kama masaa 3 hivi nilikuwa napigwa tu, yaani mimi sijawahi kuona mtu anapigwa kiwango kile. Basi walipiga, walikuwa walipiga tena usoni straight, yaani ngumi zinatua usoni, ndio maana wakafanikiwa kunivunja meno na mengine yamelegea yote, na wakafanikiwa nadhani the whole, yaani sehemu yote ya juu ya chini iko tena. Kwa wakanipiga sana, nikafika mahali nikamwambia, kwa hivi ulivyonipiga ni bora mkaniua. Ona, wakasema "Ah, wewe utajua, sisi tunajua fate yako, You don't have to tell us. Usituambie. Basi wakaja wakanipakia tena kwenye ile kombi, tukaondoka kwenye zile nyumba mbili zile ambazo zimekaa kama kwenye sequence, kama unaona ile barabara ziko mkono wa kulia. Wakanitoa hapo, wakaniingiza kwenye gari tena ile kombi, akafunga mlango wa nyuma. This time wakakaza sana kamba za mikono ya nyuma. Hii mikono yangu ilifungwa mgongoni. Walikaza kamba mpaka nikawa napata edema ya nani, yaani huko disto kwa kuna vimba sana. Wakachukua miguu wakafunga sana. Basi wakaendesha gari kwa kweli muda mrefu sana tena, sikuwa najua wanaenda wapi. Walipokuja kunishusha wakaanza kunipiga tena. Sasa kwa sababu I was helpless, nimefungwa, basi nikawa napigwa nageuka hivi, nikigeuka ardhini nichungulia, jamaa anapiga teke kwenye sikio la huku, mwingine anapiga teke sikio la huku. Walipiga for kama like half an hour hivi, and then I think I lost consciousness. Naona nilikuwa na bleed sana wakati ule. Walichofanya, nikawa napata feeling ya watu kama wanani, they are carrying me somewhere. I didn't know. Nikafika mahali nikaona kama wamenitupa kwenye shimo hivi, sijui kama wanataka kunifukia, unaona. Nikaambia, "Why are you burying me alive?" Ndio nilikuwa naona nimepoteza fahamu, lakini nilikuwa naweza kuzungumza. Akasema, "Ah, sasa hapa ngoja kwanza." Wakaenda wakadiscuss, wakaniacha pale muda mrefu tu. Baadaye wakaja kunibeba tena, wakanirudisha kwenye gari, wakaenda na upande mwingine mbele. Baadaye wakawa yaani napata feeling watu wamenibeba, they are taking me somewhere. Basi walitembea kwenye pori, miti na tugonga, wanaenda tu, wanakwenda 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 porini. Kumbe nadhani ndo msitu sio wa Mabwepande huo, mimi I don't know. And then wakafika mahali, mimi I thought kama wanataka kunichoma moto. Kwa wakafika kwenye hiyo mahali, wakachukua majani wakawa wanajaza pale mahali ambako nimelala, wakajaza majani mengi sana kiasi kwamba it was not easy for me to breathe. Wakanifungua sweta walikuwa wamenifunga usoni, alafu nikaona mmoja anaondoka, anaondoka mwingine, baadaye akabaki jamaa mmoja. Nikajua yani hapo I was ready for kila kitu sasa. Baadaye hata yule jamaa pia nikaona amedisappear. Nikawa nimekaa pale peke yangu, I was wondering what is happening. Baadaye sikujua hata kilichotokea, lakini nadhani nilipoteza fahamu. Basi nikakuja kustuka hivi, naangalia naona kulikuwa kama kuisha kwa asubuhi. Naangalia paliko wapi, siwezi kujua. Nikiangalia ni msitu, nikiona hivi sioni kwamba huku kuna dalili ya makazi wala huku kuna dalili ya makazi, na ile sehemu nadhani pia ina fisi, kwa sababu yaani kuelekea ile asubuhi nilikuwa nasikia na milio, unaona. Nikasema hii sehemu niko wapi? Mbuga ya wanyama au ni kitu gani? Basi nikaanza kunyanyuka, kila nikijaribu kunyanyuka nashindwa, naanguka chini. Na hiyo kufungua kamba kweli, mikononi walikuwa wamekaza kiasi, kila nilipokuwa nafungua ina tight zaidi, lakini nikaweza kutoa ile kamba mguuni baada ya kufight kama dakika kama 40 hivi, nikaweza kutoa kamba ya mguu. Kwa hiyo nikawa natembea, sababu sina balance, naanguka. Nikatembea umbali kama wa saa nzima hivi, naanguka, najishika kwenye miti, najibalance kwenye miti. Nikafika mahali nikasikia mlio wa gari mbali huko, ndo nikatembea nikatembea, nikawa nafuata mlio wa gari, nikiona gari imepita nasubiri gari nyingine tena, mpaka nikaweza kutokea barabara ndogo ambao zani wale walikuja nao kuja kunitupa pale. Basi nilipofika hapo nikakaa nikalala pembeni ya barabara. Sasa muda huo niliamka nikaona magari yanapita, nikajaribu kuwastua watu wanaogopa kusimama. Hiyo sehemu inaonekana kuna mambo ya kijangili sana, people were not ready to stop. Mpaka pita mwenda kwa miguu mmoja ndio nilianza kumweleza, akaja kunisikiliza, akahangaika mno kufungua kamba kwa sababu hakuwa na kisu. Basi nikawa release mikono, nikagundua imevimba sana mikono.
Ndio.
Basi nikaanza, baada ya hapo wakaniambia itabidi tukae hapa, mimi nitajaribu kusimamisha magari. Magari mengi yalikuwa yanapita, akafanikiwa kusimamisha Suzuki moja, akaipeleka mpaka kituo cha polisi cha Mabwepande cha Bunju. Basi nilikuwa nakumbuka namba ya Deo, nikamwambia ampigie, kumwambia kwamba niko kule huko Mabwepande. Mtani. Baada ya hapo Yaani ukiondoa maumivu na uvimbe wa uso na damu kutoka sehemu nyingi, lakini sikuwa na shida yoyote. Lakini throughout kwenye gari wajamaa walikuwa wanasisitiza kwamba umeshatusumbua ya kutosha, na sasa hii ni fate yako. Nikamwambia niwasumbua nini? Mimi nilikuwa kwenye mazungumzo. Sasa utajua kwenye mazungumzo, kwani mazungumzo yale ndio kusaini makubaliano? Wewe unatakiwa kusaini makubaliano. Kama makubaliano gani? Mimi sijawahi kukaa mahali nikakataa kusaini makubaliano yoyote, na I've never given any paper ambao mimi nikaa na watu kadiscuss kitu ikashindikana kukubaliana. Nikamwambia if you want to kill me, just kill me, lakini sio kwa sababu ambazo mnazitoa. Walikuwa ule dereva alikuwa wanamnoja mnene, ukiangalia alivyonyoa wote, unless tu nani anyoe kama askari, lakini those were soldiers.
Okay.
Na hata walikuja kuniambia uko chini ya ulinzi, mimi nilikuwa najua ninakamatwa, lakini I was surprised kwamba yule nani kwa napigwa muda wote. Kwa hiyo at the end of the day nadhani kwamba wanachofanya sio sahihi, na kama walikamata mahali ambako watu wamewaona, kama sisi tunajua kabisa kwamba tumeukamata katika mazingira ambayo no one will ever trace you. Kwa hiyo usitufundishe sisi kazi basi. Kwa hiyo leo alibaki pale mezani, baadaye sio alijaribu communicate na wenzake, alafu yule jamaa pia naye akaaga, na leo alinotice muda mfupi baada ya kuaga simu yake ilikuwa haipatikani, akawa ameondoka. Kwa hiyo yani story kwa kifupi ilikuwa ni hiyo, lakini kwa kweli mimi sijawahi kupigwa kama nilivyopigwa kwenye hiyo nani hiyo safari, lakini pia sijawahi hata kuona mtu anapigwa kiasi kile. Nilipigwa mpaka unaona unafika mahali unajaribu kuangalia hivi unaona giza, uone kilichoko mbele yako, yaani giza, wakati uko na fahamu zako uone. Wanakupiga na vitu vizito huku, wanabana na koleo huku, walikuwa wananibana huku. Kwa mfano kama kuna vitu nakataa kusema, unawasema wewe, kwa nini kama mimi yaani wanakubana mpaka useme mimi nakubaliana na nyinyi, wanakuachia.
Kwa kuna vitu walikuwa wanakuuliza.
Kwa hiyo ukikaa kidogo tena, walikuwa wanabana kucha huko za miguu, ndio maana nyingine wamenyofoa nyingi, wakwambia wewe utasema leo. Sasa jamaa anapitisha kama irude fulani huku chini, anakubana mpaka ufike mahali useme unakubaliana na hicho kitu, anakuachia. Sasa unaonekana ni jeuri sana. Kwa hizo ndo yani that kind of mistreatment.
Kwa hiyo kuna maswali walikuwa wanataka wanakuuliza specific.
Wananiuliza and they want me to say kwamba I'm ready to do like anything they want. Wanataka utuambie wewe kwa nini unatusumbua. Utaacha kutusumbua ukikaa kimya, they put on the pressure mpaka useme nitaacha, and then they will relieve you with the, yani kwa hilo wataenda swali lingine. Kwa hiyo yani ndio kitu ambacho walikuwa wanafanya.
Na maswali gani nyingine ambayo walikuwa wanakuuliza specific?
Zaidi hizo zilikuwa ni concern zangu tu mimi binafsi. Maswali yao ya msingi yalikuwa hayo kwamba wewe mbona ni msumbufu sana, kwa nini unatusumbua? Yani hayo ndio maswali ambayo walikuwa wanauliza, kwa nini unatusumbua sana? Nikamwambia namsumbua nani? Akaambia wewe unajua unayemsumbua. Umeona? Nikamwambia mimi hata hapo nilipokuwa nimekaa was in a dialogue na watu hawa na hawa na kama sisi tunajua yote hayo, lakini wewe ni mtu ambaye unasemekana umeshindikana. Sasa utaenda kukaa mahali ambako no one ataweza kutrace and this will, and na hili jambo it will go off. Basi hayo ndo maneno ambayo walikuwa wanaweza kusema, sikumbuki kwa sababu kuna kipindi walikuwa wanakupiga masikioni, ngumi za masikio. Nakumbuka kulifika mahali nilikuwa natoa damu mdomoni, natoa damu kichwani, yanatoka damu karibu kila mahali. Ndio hizo katuni nyingine mmenipea, lakini that was horrible night.
Okay, sawa.
Basi.